Ulijaribu pengine kutafuta viongozi wa familia, watu kwa ajili ya usuluhishi, ujue
Yale maneno yaliyozungumzwa kuhusu mume wangu ambaye yuko kaburini leo hii hawezi kujitetea, ni lazima yafutwe.
ni kweli kwamba ulipata 50-50 kwenye hayo makampuni mapya?
Katika ule mzozo watoto walianza kulia, ni kama walikuwa wamekuwa disturbed kwamba basi mama tuondoke, basi mama usigombane, yani wasije kupata shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iliniuma sana, yani iliniuma sana.
Na umesema umechoka na hautokubali. Ulikuwa unamaanisha nini kwenye hiyo sentence?
Mimi nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nimekaa na Jaden hapa na Ryan hapa watoto. Na wanasikia kwa sababu unajua watoto wana miaka 7, kwa hiyo walikuwa wanasikia. Nikaabishana naye sana nikamwambia hapa ni makaburi ya familia.
Miezi 7 baada ya mumeo kufariki, ulitimiza miaka 41 Disemba. Unatarajia kuolewa tena?
Nadhani tuyaache tu.
Mimi naitwa Millard Ayo na ripoti kutokea Dar es Salaam, na leo tumepata bahati na heshima, nafasi nzuri sana ya kukaa na dada yetu Jacqueline N. Mengi, na uhakika kuna mengi ambayo tutayasikia na tunatamani kuyasikia kutoka kwake. Karibu sana Jacqueline.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
E bana, kwa mara nyingine tena pole kwa msiba wa mzee wetu Dr. Reginald Mengi.
Asante sana.
Pole sana kwa mara nyingine tena.
Asante.
Wengi walipenda muungano wenu, kilichoonekana kati yenu. Baada ya nyinyi kutoka public na kusema mko kwenye relationship, maswali wengi walijiuliza, lakini kuna wengi walikuwa inspired. Waliona okay, kama inaonekana Dr. Reginald Mengi umri wake ni mkubwa na wewe pia umri wake ni mdogo kidogo, lakini mmependana, mapenzi hayachagui. Ilikuwaje mpaka mkakutana?
Mara kwanza tumekutana, tulikutana kwenye ndege, tulikuwa tunaenda London. Kwa hiyo tukasalimiana. Of course nilikuwa nimeshai kuonana na yeye, nilikuwa namfahamu yeye ni nani kwa sababu ni mtu maarufu.
Yeah.
Na tukazungumza tu, tuka exchange numbers. Kwa baadaye hapo tukawa tunaongea tu kirafiki, na hivyo ndivyo tulivyokutana.
Mlivyokutana.
Yeah.
Kuna interview nilimtazama, alikuwa na Jeff Koinange, akawa anasema kwamba alikuita, mlibadilishana namba za simu, lakini alikuita London, lakini hukutokea. Mara ya kwanza anakuambia bana tukutane, hukutokea.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu gani hukutokea?
Nadhani mwanzoni nilikuwa namuogopa kidogo.
Okay.
Yeah, nilikuwa nisijamzoea na mimi nilikuwa naenda mji mwingine, kwa hiyo sikuwa comfortable sana kutoka mji nilikuwepo kwenda London kukutana naye.
Okay.
Yeah.
Ni hilo tu.
Yeah.
Na akawa anakupigia simu anasema upokei. Okay. Sawa. Na kwa ujumla uhusiano wako unaweza kuuzungumzia kwenye tathmini gani toka ulipokuwa naye mpaka umeingia kwenye ndoa?
Nimesha kusema na nadhani nitasema tena, uhusiano wangu na marehemu mume wangu nadhani ulikuwa ndio uhusiano bora kuliko uhusiano wote ambao niliwahi kuwa nao kwenye maisha.
Okay.
Kwa sababu unajua unaweza kusema mume wangu alikuwa ni mtu mzima, amenizidi sana umri, lakini kwa watu ambao wanamjua Reg walikuwa wangefahamu kwamba alikuwa ni kijana sana ndani yake. Yaani ule mwili wake ulikuwa haufanani kabisa na jinsi alivyo sana.
Au sio bana?
Yani katika uhusiano wetu, yani miaka yote wakati wa ndoa ama kabla ya kuoana, tulikuwa tunasafiri, tulikuwa tuna have fun sana, tulikuwa tunatoka, tunaenda kula, tunaenda kuangalia show. Mimi nakumbuka kuna wakati tulienda Marekani tukaenda kwenye show ya Rihanna pamoja.
Aha.
Kwa hiyo na alikuwa anapenda sana muziki, alikuwa ni mtu ambaye yani sikuwahi kama ukiangalia chini usipomwangalia usoni huwezi kujua kama uko na mtu ambaye amekuzidi sana umri. Alikuwa kijana sana ndani yake.
Au sio bana? Kapiga ma Air Force manini anatupia.
Sana. Yeah.
Ilivyokuja public watu walivyokuwa wanazungumza, kwa sababu kila mmoja anazungumza kivyake, siku hizi watu wana uhuru wa MB.
Ndio.
So umri wako alikuwa amekuzidi karibu miaka 30 kama sijakosea.
Ndio.
Haikukupa tatizo wewe?
Unajua nadhani mtu yote ambaye ameshawahi kupenda anaweza kuelewa kwamba ukishampenda mtu ni ngumu sana watu kukubadilisha. Yaani unless kuna sababu ambayo ni ya msingi sana, mimi sioni kama maneno ya watu yameshawahi kuweza kuwatenganisha watu wanaopendana. Yeah.
Na yeye ndo alikuwa approach.
Ndio.
Ulichukua muda kidogo kufikiria, ulijaribu kutafuta washauri kujua
Unajua tulikuwa marafiki sana kabla ya kuanza kutoka.
Oh.
Kwa hiyo tulikuwa tumezoeana, tulikuwa tunakutana, alikuwa ananipa ushauri, yani casual tu kawaida. Kwa hiyo kiukweli alivyoni approach sikumuuliza mtu.
Oh.
Niliamua tu mwenyewe.
Siku hiyo hiyo akajibiwa.
Sio lazima siku hiyo, lakini niliamua mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na mlikuwa marafiki kwa muda gani kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Kabla ya kuingia kwenye ndoa, ama kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu tulikuwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa.
Yeah, sorry.
Okay, tulikuwa nadhani karibia mwaka. Yeah.
Safi sana. Miezi 7 baada ya mumeo kufariki, ulitimiza miaka 41 Disemba. Unatarajia kuolewa tena?
Hilo swali ni gumu sana kulijibu wakati bado napitia kwenye maumivu ya kufiwa. Yaani wanasemaga mara nyingi usiseme never, yani usiseme kwamba haitawahi kutokea. Lakini kwa kweli ukiniuliza kama nitaolewa, mimi binafsi sasa hivi mimi hapa nilipo, nadhani Mungu alinibariki kwa mume ambaye nilikuwa nahitaji, kwa mume ambaye alikuwa ni perfect kwa ajili yangu, na nadhani inatosha, sio lazima sana kuja kuolewa tena.
Okay.
Yeah.
Sawa. Juzi uliandika kwenye Twitter na nitasoma ulichokiandika. Nimenyamaza kwa mengi sana tu. Mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa ya kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitokaa kimya. Hii ni mara ngapi unazuiwa?
Kuzuiwa ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini sikuwa naongelea kuhusu kuzuiwa peke yake. Nilikuwa naongelea kuhusu mahusiano na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye familia kwa bahati mbaya.
Okay.
Yeah.
Ulivyosema ulizuiwa ilikuwaje? Yaani situation ilikuwaje? Ulizuiwa getini au ulifika mpaka pale wakakuondoa au ilikuwaje?
Okay, kwa hiyo kulikuwa na msiba kwenye familia, mtoto wa shemeji wa marehemu mume wangu, yani aliyekuwa mume wa dada yake na Reginald, alifariki.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kwenye msiba kwenda kuzika. Kesho yake nikaamua, kwa sababu nilisafiri na watoto, nilisafiri na dadangu, nikasema kesho yake ni lazima tuende kwenye kaburi la mume wangu tukaweke maua kama ilivyokuwa utaratibu ambao tunafanya kwenye makaburi.
Yeah.
Kwa hiyo asubuhi tukachukua maua tukaenda. Unajua mume wangu amezikwa kwenye eneo ambao ni eneo la familia, eneo ambao anakaa kaka yake, yani mdogo wake ambaye anaitwa Benjamin. Kwa hiyo tukapanda kwenye gari tukaenda mpaka pale. Tulipofika pale tukakuta geti limefungwa. Tukagonga, akatoka mlinzi. Nikamwambia tunahitaji tufungulie. Kawaida yani ukifika unafunguliwa tu, na gari wanalijua pale. Lakini akaja mlinzi akatoka akasema, driver akafungua, akasema, driver akafungua kioo, akasema tufungulie, tunataka mama yuko huku ndani, tunataka kwenda kuweka maua. Akasema hapana. Kwa hiyo mimi nikafungua kioo nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia nimeambiwa kwamba huwezi kuingia bila kuomba ruhusa kutoka kwa Benjamin kuingia kwenye hii nyumba. Yeah.
Ruhusa kwa nani?
Kwa Benjamin.
Ambaye
ndio kaka wa marehemu, yani mdogo wa Reginald.
I see.
Kitu ambacho hakijai kutokea na kweli kilinikwaza sana. Mimi nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nimekaa na Jaden hapa na Ryan hapa, watoto. Na wanasikia kwa sababu unajua watoto wana miaka 7, kwa hiyo walikuwa wanasikia. Nikabishana naye sana nikamwambia hapa ni makaburi ya familia. Tumeshawahi kuja mara nyingi kuja kuweka maua. Haiwezekani ikafikia mahali kwamba hatuwezi kuingia kuweka maua kwenye kaburi la mume wangu. Yani ilinikwaza kupita kiasi. Na kilichokuwa kinanisikitisha ni pale ambapo nilikuwa naangalia watoto katika ule mzozo, watoto walianza kulia.
Oh.
Ni kama walikuwa wamekuwa disturbed kwamba basi mama tuondoke, basi mama usigombane, yani wasije kupata shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iliniuma sana, yani iliniuma sana. Unajua ni labda nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Wakati mume wangu amefariki, tulipata mzozo kidogo kuhusu sehemu ya kuzika. Sehemu ya kuzika mwili wa mume wangu kwa sababu zamani mume wangu alikuwa hana nyumba kule Machame. Kwa hiyo tulikuwa tukienda Machame tunafikia katika eneo la familia yao, ambao hilo eneo anakaga mtoto wa mwisho Wachaga, baba akiacha eneo, mtoto wa mwisho wa kiume ndo anakaa. Kwa hiyo ndio huyo Benjamin anakaa. Kwa hiyo tulikuwa tunafikia kwake.
Yeah.
Lakini baadaye mimi na mume wangu tukaamua kujenga nyumba Machame ili na sisi tukienda nyumbani tuwe na sehemu yetu ambayo tunafikia.
Yeah.
Baada ya nyumba yetu kukamilika, mume wangu akaniambia kwamba kwa kuwa sasa nina mji wangu na mimi ni kama mtu mzima, siku nitakapokufa nizikwe katika mji wangu kule Machame Tanapa kule.
Yeah.
Sasa baada ya msiba kutokea, katika mazungumzo kuhusu mazishi, nikamwambia mume wangu alisema anataka azikwe katika mji wake kwa sababu sasa ana mji wake, na yeye kama mtu mzima, kama mzee wa nyumba, ni vyema akazikwa kwenye mji wake kama ambavyo alipenda yeye.
Yeah.
Ikatokea mzozo sana na wao, yani nazungumzia watoto wetu wakubwa pamoja na Benjamin kaka yake. Akasema hapana, siku zote sisi tunajua kwamba akifa lazima azikwe kwenye makaburi ya familia, haijalishi hata kama ana mji wake na kadhalika. Leo nikifikiria hicho kitu, na mimi niliwakubalia, of course niliongea na wale watoto wetu wakubwa. Nikaona si vyema kuanzisha mzozo ama kuleta shida kwenye wakati wa mazishi. Nilipenda mazishi ya mume wangu yaende vizuri. Kwa hiyo nikakubali japo shingo upande, lakini nikasema sawa, mimi naenda kinyume na mume wangu ambavyo alipenda. Lakini kwa sababu ni familia na nyie mmesema hivyo, Basi tumzike tu hapo hapo. Lakini leo nikifikiria haya ambavyo tunapitia sasa na watoto ya kukataliwa, naona kama vile labda nilikosea kwenda kinyume na mume wangu alivyopenda. Labda haya yanatokea kwa sababu sikumsikiliza. Labda alikuwa na maana yake ya kusema kwamba angependa azikwe nyumbani kwake. Na kama angezikwa nyumbani kwake ambao ndio nyumbani kwetu, sidhani kama haya yote yangeweza kutokea.
I see.
Yeah, lakini yameshatokea.
Pole sana.
Asante.
Unasema umenyamaza kwa mengi sana tu. Kuna mengine ambayo umenyamazia?
Okay. Baada ya msiba kutokea, mume wangu aliumwa tukiwa Dubai. Na baada ya kuugua alivyokuwa serious, tukampeleka hospitali, akaja Benjamin ambaye ndio huyo mdogo wa marehemu mume wangu, akaja na Regina mtoto wa kwanza wa marehemu. Tukamuuguza mume wangu mpaka akafariki. Sasa nakumbuka baada ya mume wangu kufariki, yalitokea maneno mengi sana huku nyumbani. Mojawapo ya maneno ambayo yalitokea yalikuwa ni kwamba mimi nimemuua mume wangu. Tukiwa kule Dubai tulikuwa na balozi wa kwetu wa UAE ambaye alitusaidia sana katika kuprocess mwili, kuhakikisha kwamba tunapita haraka, tunaweza kuja na mwili haraka.
Yeah.
Nikikumbuka kitu ambacho balozi alikizungumza akasema, unajua ni hatari sana watu kusema kwamba mke wa mtu amemuua mume wake. Na kule mnakoenda Tanzania huyu ni mtu maarufu na watu wanamfahamu. Akamwambia Benjamin kwamba ukirudi nyumbani ni vyema uzungumze na vyombo vya habari, ukanushe hili kwa sababu mlikuwa wote hospitali. Kama ni ukweli unajua amemuua, bora useme amemuua. Kama hajamuua ni ugonjwa umemuua, ni vizuri kusema ukweli, u clear the air. Yaani usiache haya maneno yasambae kwa sababu ni hatari. Mtu anaweza katokea tu akasema nitamuua huyu mwanamke kwa sababu amemuua Reginald Mengi, kwa sababu Reginald mume wangu alikuwa ni mtu wa watu, hakuwa mtu wa kwangu peke yangu.
Yeah.
Kila mtu anamfahamu jinsi alivyokuwa ni mtu mkarimu. Kuna watu mamilioni ambao waliwasaidia. Kwa hiyo wakakubaliana, tukakubali kwamba akifika atakuja kusema neno ili kuweza kuzungumza ukweli kwamba mume wangu aliugua, akatibiwa, bahati mbaya Mungu akamchukua.
Yeah.
Lakini tulipofika nyumbani hakusema lolote, na hilo mimi kwangu lilinikwaza. Kwa sababu nilikaa nikajiuliza ni kwa nini sisi kama familia, na mimi ndugu wa mume wangu ni ndugu zangu, kwa sababu nimeolewa hapo, kwa nini ndugu yangu ama shemeji yangu ambaye najua ni mtu wangu wa karibu, kwa nini asizungumze chochote na anaona maneno haya yote yanayosambaa? Lakini anyway hilo likapita. Ilivyofika mahali baada ya mazishi na utaratibu wote na kila kitu, ikafika sasa nafasi ya kusoma kuhusu wosia wa marehemu mume wangu. Wosia ukasomwa, tukamaliza. Baada ya hapo mimi sikumuona tena Benjamin. Lakini nilishtuka sana nilipokuja kuambiwa kwamba of course wale ambao walichaguliwa kusimamia sasa wosia sio mimi, kulikuwa na wasimamizi ndani ya huo wosia. Alivyoandika, aliandika namna anavyotaka mali zake zigawanywe na kadhalika, na aliwataja watu ambao wanataka wasimamie hiyo mirathi, ambao ni wako watu wanne, wako watu wa ofisini kwake na wako watu ambao ni ndugu. Kwa mimi sikufuatilia chochote, wale wakaenda mahakamani, maana unajua inabidi kuomba ruhusa kuzigawa mali. Baadaye nikaambiwa kwamba Benjamin ameenda mahakamani kupinga pamoja na mtoto wetu mkubwa. Sasa nilishtuka. Kwa kweli nilishtuka sana kwa sababu huyu ni shemeji yangu. Ningeona kwamba kama shemeji angekuja hapa nyumbani akaniambia kuna hili na hili na hili kwenye familia, hakuna haja ya kwenda mahakamani. Tunaenda kugombania nini mahakamani? Vitu ambavyo tunaweza tukakaa tukavizungumza. Ni nini hasa ambacho kinasumbua? Lakini tuyaache hayo yote. Kitu ambacho kimenikwaza na nilichokuwa nazungumzia hapo kwenye tweet ni kwamba baada ya kufika mahakamani, na pengine labda nisingependa kuongelea sana kiundani mambo ya mahakama, na wewe kama uko kwenye media unaweza ukafuatilia ukafahamu zaidi haya ambayo mimi nataka kukwambia.
Yeah.
Lakini unajua ukienda kupinga inabidi ueleze sababu ya kupinga kitu. Sasa kuna maneno ambayo yamezungumzwa ambayo yamewekwa ndani chini ya kiapo, ambayo yamezungumzwa na kaka wa marehemu, ambao kwa mimi ninavyomfahamu mume wangu, kwa jinsi alivyojiheshimu, kwa jinsi alivyoishi na watu, kwa jinsi alivyoishi maisha yake mpaka siku ya mwisho. Mume wangu alikuwa yupo kazini mpaka kabla tunasafiri, maana tulisafiri wakati wa likizo ya watoto. Alikuwa anafanya kazi zake, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaheshimika na alijali sana jina lake. Alipenda sana kulinda heshima yake. Maneno aliyozungumza katika vile viapo ambavyo viliwekwa kule mahakamani ni maneno yanaumiza sana. Na Mara nyingi sana unajua vitu vikitokea watu wanakushauri nyamaza, ukae tu kimya, yatapita na kadhalika, lakini inafika mahali naona mume wangu yuko kaburini. Hakuna mwingine yote wa kuweza kumtetea zaidi yangu mimi. Na kwa bahati mbaya singependa kuyarudia hayo maneno. Yanaweza kutafutwa maana mafaili yako mahakamani kwenda kuangalia aliyosema, lakini kuna maneno ambayo nisingetarajia hata siku moja kutamka kwa mtu ambaye amefariki, lakini kutamka maneno ambayo sio sawa na sio ya ukweli. Kwa mimi hivyo ni vitu ambavyo vimeniumiza sana. Mambo labda ya kupinga isiwe hivi ama iwe hivi, it's okay, naweza kuelewa. Lakini kwenda kumzungumzia mtu ambaye amefariki maneno ambayo sio sawa, mimi kwangu ni kitu ambacho kinaniuma sana.
Okay.
Ndio.
Kabla ya kuandika kwenye Twitter, ulijaribu pengine kutafuta viongozi wa familia, watu kwa ajili ya usuluhishi, ujue umalize hilo tatizo?
Kiongozi wa familia ambaye mzee amebakia ni Benjamin, huyo ambaye yuko mahakamani, ambaye ningemtarajia kwamba yeye ndo angekuwa wa kwanza kuja kuzungumza.
Okay.
Umenielewa? Na kwa mfano baada ya wosia kusoma wakarudi Machame. Mimi niliugua, nilipata shida ya mguu, nikawa kwa karibia wiki 3 ama 4 nilikuwa sitembei. Wakanipigia simu, wakaniambia sisi tuna mkutano wa kifamilia, nikamwambia mimi naumwa, lakini nisubiri nikipona nitakuja. Lakini inavyoelekea waliendelea na huo mkutano wa kifamilia na wakaamua kwenda mahakamani. Sasa nitamkimbilia nani? Of course kitu kama hichi nimeshawahi kuongea na mkuu wa kanisa, wanakifahamu, lakini sina zaidi pa kukimbilia, maana mzee ambaye alikuwepo ni yule ambaye alibakia peke yake, kaka wa marehemu mume wangu.
Na umesema umechoka na hautokubali. Ulikuwa unamaanisha nini kwenye hiyo sentence?
Nilikuwa namaanisha hiki ninachokifanya sasa, kuzungumza. Kwa sababu nadhani saa nyingine ukikaa sana na vitu ukanyamaza, watu wanaweza kupata picha tofauti. Watu wanaweza kufikiria kwamba kitu kiko hivi wakati kiko hivi.
Okay.
Na itafika mahali unajua vitu vikienda mahakamani sio leo wala kesho. Watanzania wataviona hivyo vilivyoandikwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi na watoto wangu wana miaka 7. Watoto wangu hawakubahatika kupata nafasi ya kuwa na baba yao. Yale yaliyoandikwa kwenye kule mahakamani ni maneno ambayo wakija kuyasikia yatawaumiza sana. Sana. Ni maneno ambayo hakuna mtoto angependa kuyasikia kuhusu baba yake. Lakini cha kushtua, watoto wangu watakapoenda kusoma haya maneno yamesemwa na mtu kama mjomba, damu ya baba yao. Nazungumza leo kwa sababu huwezi kujua kuna leo na kesho. Hawa watoto wanaweza kukua mimi nikiwa sipo. Ningependa siku moja hata kama mimi nikiwa sipo wamekuwa wakubwa, yoyote watakayoyasoma, lakini watakuja wataangalia hii interview ama watasikia maneno ambayo nilizungumza ili waweze kujua ukweli uko wapi.
I see. Na kesi ya mirathi ilishamalizika mahakamani?
Kesi ya mirathi haijamalizika, bado ipo. Mimi bado sijaweza kuingia kuwa part of the case na watoto, lakini kesi inaendelea na nadhani tarehe 9 ndio kutakuwa na uamuzi. Tarehe 9 mwezi ujao ndio itafanyika uamuzi, jaji atasema kama nitaingia kuwa part ya hiyo kesi ama la.
Watoto bado pia?
Watoto Jaden na Ryan bado. Ndio, ndio.
Bado. Na familia ya marehemu hata kwako pia imekuwa mkipendelea mambo yenu yanakuwa privacy, mnaweka kwenye siri zaidi. Haudhani kama kuandika kwenye Twitter kilichotokea kingeendelea labda kuharibu uhusiano wenu au kuharibu vitu ambavyo mlikuwa mnavyo kwenye process?
Unajua Millard, ukifika mahali familia mkawa mmeenda mahakamani, uhusiano huo haupo.
Okay.
Kawaida kibinadamu ama kifamilia, kwenda mahakamani ni kitu cha mwisho kabisa. Wakati mmeshajaribu kukutana, labda tumetafutana tukashindwa kukutana. Nisijizungumzie mimi, maana mimi sikwenda mahakamani. Walitangulia wao kwenda. Ni kwamba ningekuwa labda nimetafutwa nikakataa, wakaja watu wakazungumza na mimi tukakaa mezani nikakataa. Yaani unajua mahakamani ni swala la mwisho kabisa. Na mimi ninavyolichukulia mpaka watu waende mahakamani, ina maana huo uhusiano haupo. Sina tena uhusiano. Na kuhusu kwenda public, kama nilivyokuambia, swala la kwenda mahakamani ni swala public. Kwa sababu hata wewe leo ukiamua kwenda kule mahakamani, unaweza kwenda mahakamani, unaweza kuandika ulichokiona, unaweza kukizungumzia utakachokisoma. Kwa hiyo hakuna tena siri. Kama tulikuwa tunapenda vitu vyetu vikae ndani, tungeyazungumza ndani bila kwenda mahakamani.
Okay.
Ndio.
Toka uolewe, uhusiano wako na watoto wakubwa wa marehemu ukoje?
Unajua uhusiano na watoto tu, waseme wakubwa ama watoto wadogo, inatokana na wazazi. Sasa Mimi nisingependa sana kuzungumzia mahusiano ya watoto na baba yao. Umenielewa?
Yeah.
Lakini uhusiano wangu haukuwa wa karibu sana kwa sababu kwa mfano hapa nyumbani mimi nimekaa na Reginald miaka 9. Abdiel ni kijana ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara, kwa Abdiel nimemzoea. Lakini dada yake ni sikuwahi kumzoea kwa sababu sikuzoea kumuona hapa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwa na mahusiano.
Tusaidie pia kwenye hii, kuna ukweli gani kwenye documents ambazo zilivuja kwenye mitandao, sijui kama uliziona na wewe, zikionyesha mzee amekupa upendeleo wewe na watoto wako, watoto ambao mlikuwa nao pamoja kwenye mirathi, na hizo documents zilimuonesha pia dada yako yumo ndani. Zina ukweli?
Okay.
Kuna ukweli wote?
Okay. Naomba nikurudishe nyuma. Unajua mume wangu alikuwa na mara nyingi sana alikuwa anatumia hili neno. Alikuwa anasema hasa ilipokuwa ikitokea maneno baada ya sisi kuzaa watoto mapacha. Alikuwa anasema mimi watoto wote ni wa kwangu. Awe amezaa Jacqueline, awe amezaa Mercy, awe amezaa mtu yoyote. Watoto wangu nahesabu nina watoto wanne, mmoja ni yule watano ni marehemu. Watoto wangu wote ni watoto na wote wana haki. Kama vile ambavyo watoto wangu wakubwa niliwasomesha, nikawapeleka shule, nikawasaidia mpaka wamekuwa watu wazima, ndivyo ambavyo nataka haki hizo hizo wazipate watoto wangu wadogo. Kama ambavyo nawapenda watoto wakubwa, ndivyo hivyo hivyo ningependa watoto wangu wadogo wapate haki zote ambazo wanatakiwa za msingi.
Okay.
Sasa tuzungumzie kuhusu wosia. Nimeshawahi kuulizwa mara nyingi sana kuhusu wosia, of course sio public na watu private.
Yeah.
Na pengine kwa sababu huo wosia ni wa marehemu, nisingependa kumsemea sana yeye, lakini mimi nitasema tu ambacho mimi nakijua kutokana na mazungumzo ambayo tulishai kuzungumza mimi na yeye kama mke na mume. Baada ya kutengana na mke wake miaka mingi, mimi nilivyokutana naye alikuwa ameshatengana na mke wake nadhani karibia miaka 10.
Okay.
Na aliniambia kwamba ameshaikuwa na mahusiano na watu wengine baada ya kutengana na mke wake. Mimi tulikutana mwaka 2010. Na baada ya hapo walikuja wakapata divorce. Sawa? Namna alivyokuwa anazungumza, alikuwa anasema kwamba baada ya yeye kuachana na mke wake waligawana mali kama ambavyo watu wanagawanaga mkiwa mmeoana. Na kiufupi tu niseme, kwa mfano labda mke wake alichukua 50% yakabaki na 50. Mama ambaye ni mke wake wa kwanza alikuwa amebaki na watoto wawili. Hapa nyumbani tuna watoto wawili. Alichokuwa akisema tu, alikuwa anasema sasa kwa mfano Regina na Abdiel katika share ya mama yao, yani mama yao akiondoka ama mama yao alivyokuwa amezungumza kwenye mazungumzo ni kwamba hizo shares watazipata watoto. Of course baadhi ya makampuni ya watoto wakubwa tayari walikuwa na shares anyway, lakini pia zile shares za mama yao ni za kwao pia, na hata alifariki ni za kwao.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wananiulizaga kwamba aliandika wosia ambao unawapa watoto wako kila kitu. Watoto wangu hawawezi kupata kila kitu kwa sababu watoto wetu wakubwa tayari walishapata shares ya kampuni hiyo ambao baba yao, baba wa Jaden na Ryan na baba wa Regina na Abdiel ni huyu mmoja. Aliyefanya kazi ya kuyajenga makampuni ya IPP ni mmoja, anajulikana. Ambaye amefanya kazi zote na kujenga makampuni mwanzo mpaka mwisho ni baba ni huyu mmoja. Na watoto wakubwa walishapata shares tuseme. Mimi sijui kama hivyo ndivyo walivyokuwa nafikiria, yani wakati anaandika ule wosia, nazungumza mazungumzo ambayo tunazungumza kabla mimi sijajua masuala ya wosia wala chochote.
Okay.
Kwa sasa kwenye ule wosia, turudi kwenye ule wosia. Ule wosia uliouona unazunguka ndio wosia uliokuwepo. Ndio wosia ambao uliacha ofisini, ndio wosia ambao tuliufungua.
Okay.
Wosia unasema kwamba share zake alizobakia nazo kwenye makampuni ambao alikuwa nayo kabla, wakati yuko kwenye ndoa na mke wake wa kwanza, ambazo hizo shares tayari 50, yani tuseme 50% wameshachukua watoto wakubwa. Alizobaki nazo yeye ziwe ni 40, ziwe ni 20, anawachia watoto wadogo. Hakuna chochote kinachonihusu hapo. Katika kila kampuni ambayo ni ya zamani, zote ambazo alizianzisha zamani akiwa na katika ndoa ya kwanza, shares zake alizobakia nazo baada ya kugawana na mke wake, ziwe ni 10, ziwe ni 20, ziwe 30, zozote alizokuwa nazo anawachia kina Jaden na Ryan. Umenielewa? Then makampuni yote ambayo alianzisha baada ya kutengana na mke wake, hayo sasa ndio amegawanyisha kwamba labda mimi nitachukua 30, Jaden achukue 30, Ryan achukue 30. Kwa hiyo katika vyote vilivyotokea ni kwamba hata kwenye swala la urithi ama mimi haki kama mke nimepata katika zile tu ambazo zilipatikana baada ya yeye kutengana na mke wake.
Oh.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo maana kuna zingine kwa nasema kwamba ulikuwa umepewa kiwango kikubwa zaidi.
Wala mimi sihusiki kwenye makampuni ya zamani yote. Sijui ya Bonite, sijui ni nani, yote aliyokuwepo mimi sihusiki. Zozote alizokuwa amebaki nazo chache amewapa Jaden na Ryan. Wala mimi sijatajwa huko ndani.
Wewe hujatajwa kabisa kwenye makampuni.
Sijatajwa, yani nimetajwa kama msimamizi kwa sababu watoto wako ni wadogo. Huwezi ukasema watoto wa miaka 7 waende kusimamia makampuni. Obviously mimi ndio mzazi niliyebaki, ndio nitawasaidia. Lakini hayo makampuni hayanihusu mimi.
Okay.
Yeah.
Makampuni ya zamani umesema.
Makampuni ya zamani hayanihusu kabisa.
Mapya, kuna mapya
Makampuni mapya ndio, yani hayo makampuni ambayo aliyatengeneza sasa baada ya kutengana ndio hayo amegawana sasa kwangu mimi na watoto wadogo.
ambao ndio kwa kiwango gani?
Sikumbuki exactly kila moja ni kiwango gani, lakini ndio hayo ambayo mimi nimepata shares kwenye hizo shughuli zake mpya.
Ni kweli kwamba ulipata 50-50 kwenye hayo makampuni mapya?
Kwenye hapana, maana yanajumlisha na watoto. Si hamna kampuni ambayo mimi nimepata 50-50 na watoto. Yaani Jaden na Ryan hao watoto wadogo wamepata share zao.
Okay. Okay.
Yeah.
Ambao sasa ndio hiyo wengine walikuwa wanaona ukiangalia maneno wanaona kama umepewa nyingi zaidi.
Unajua Millard, bahati mbaya mume wangu amefariki. Na mimi ni mke. Naweza kusema ninachokijua ambacho nilikifahamu wakati wa uhai wake. Lakini kwa bahati mbaya mimi na yeye hatukuwahi kuzungumzia swala la urithi. Kwa sababu swala la mimi sijui, labda hivyo ndivyo nilivyolelewa.
Yeah. Yeah.
Mimi swala la kuzungumzia mali na mtu ambaye yuko hai naonaga ni kama wanaitaga ni uchimvi, ni kama vile kumwambia mtu kwamba unakufa tugawane. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuwahi kuzungumza kabisa kuhusu swala la urithi, itakuwa hivi ama itakuwa hivi. Ndio maana kwangu inakuwa vigumu sana kusema ni kwa nini aliandika hivyo alivyoandika.
Wala yani hukuzungumza naye kabisa.
Hatukuwahi kuzungumza kabisa kabisa, hatujawahi kuzungumza.
Kumshawishi wala nini.
Unajua Millard, sijui kama wewe umeoa ama una mtu ambaye unampenda kwenye maisha. Ukiishi na mtu ambaye unampenda, the last thing ambacho unahitaji kukiimagine kwenye kichwa chako ni mtu huyo kufa. Na kuongelea swala la urithi, yani kiufupi tu ni kwamba unaongelea swala la huyo mtu akiwa amekufa. Mimi kwa jinsi nilivyo na jinsi nilivyokuwa nampenda mume wangu, sikuweza kuwa na moyo wa kusema nianze kumuuliza kwamba ukifa itakuwaje. Kwa sababu hata hivyo hakuna mtu aliyeandikiwa kwamba atakufa mtu mzima aliyekuzidi umri ama wewe mdogo ndo utabaki ama yani hakuna formula kwenye kufa. Lakini bottom line ni kwamba mimi sioni kama ni haki kuzungumzia masuala ya urithi na mtu ambaye yuko hai. Kwa mimi, kwa bahati mbaya ama nzuri sijui, sikuwahi kuzungumza masuala ya urithi na mume wangu.
Okay.
Yeah.
So far wakati bado kesi ya mirathi iko mahakamani, vitu ambavyo umeachiwa na mume wako ambavyo ni vya kwako sasa hivi au unavisimamia ni vitu gani na vitu gani?
Sina hata kitu kimoja ninachokisimamia. Vitu ambavyo makampuni yapo yanasimamiwa na watoto wakubwa.
Okay.
Yeah.
Lakini nyumba
Nyumba kama tunaishi ni nyumbani ndio.
sawa.
Ndio.
Kuna kwa sababu nimejaribu kufuatilia kwa kiwango kikubwa, kuna maneno pia mengine yanasema kwamba wamekuwa wakijaribu kufanya usuluhishi na wewe umekuwa ukikataa kwa muda mrefu kwenye mambo mbalimbali ya kifamilia, katika migogoro mbalimbali. Kuna ukweli?
Wakati mume wangu akiwa hai, mimi sikufahamu kuhusu migogoro yoyote wala hatukuwahi kuwa na migogoro. Lakini baada ya mume wangu kufariki, kama nilivyokuambia, baada ya kesi kwenda mahakamani, baada ya mimi kuambia kwamba wameenda mahakamani na kadhalika na kadhalika, wameshawahi kuja watu, hata marafiki wa karibu wa mume wangu. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia mimi kama mimi, kitu cha kwanza na ningependa sana kupatana, lakini cha kwanza na kinachoniumiza sana ni kwamba kabla hatujakubaliana kupatana kuhusu chochote, ni kwamba yale maneno yaliyozungumzwa kuhusu mume wangu ambaye yuko kaburini leo hii hawezi kujitetea, ni lazima yafutwe. Bila yale maneno kufutwa na kuondolewa na zile kauli kubadilishwa, siwezi kuzungumza na mtu. Kwa sababu sio haki mume wangu ambaye alijiheshimu, ambaye alijijengea jina lake, ambaye alifanya kazi miaka yote mpaka karibia alipopoteza uhai wake, kwa sababu tu ya mali aende akachafuliwe jina lake, na hakuna siku ambayo ataweza kujitetea. Mtu peke yake ambaye anaweza kujaribu kulisafisha jina lake ni mimi. Kwa hiyo niko tayari kufanya usuluhishi, lakini usuluhishi huo ufanyike tu pale ambapo jina la mume wangu litaacha kuchafuliwa.
Kwamba upande wa familia uje useme kwamba yale maneno yalikuwa ya uongo.
Sina shida nyingine. Waende mahakamani wafute yale maneno walioandika, kwa sababu sitaki kukuambia hayo maneno ambayo wameandika, kwa sababu ninakuwa kama mimi nasambaza hayo maneno. Ukipenda unaweza kwenda mahakamani, kesi iko mahakamani, yale maneno walioandika yapo.
utayakuta. Sihitaji kuyatunga wala sihitaji kusema chochote. Lakini kinachoniuma kupita vyote ni kwamba sawa mali zinaweza kuwa zinagombaniwa, lakini sioni sababu ya kuchafua jina la marehemu na sifa yake ambayo ilijenga miaka yake yote ya uhai wake kwa sababu tu ya mali zake. Yeah.
Wakati msiba umetokea, yaliandikwa mambo mengi kidogo kuhusu yaliyotokea Dubai. Ukweli ni upi? Kwa sababu iliandikwa kwamba ulimpeleka kwenye hospitali ambayo hakuwa anatibiwa wakati wote. Yaani sio hospitali yake ambayo anatibiwa wakati mwingine. Na inaonekana ulifanya hivyo makusudi na mengi mengi yalisemwa na uhakika uliyaona. Ukweli ni upi?
Mume wangu hajawahi kutibiwa Dubai. Na pamoja na kwamba ni umri wake ni mkubwa, hakuwa ni mtu ambaye anauguaugua.
Sawa.
Lakini kiufupi ni kwamba hakuwahi kutibiwa Dubai. Mume wangu aliugua ghafla. Tulikuwa tuko mimi na watoto wadogo hawa na yeye. Alianguka. Tukiwa tunaangalia, alikuwa anatembea akaanguka.
Dubai.
Tukiwa hotelini pale Dubai. Ilibidi tupige simu reception, ikaja ambulance, tukatoka mimi na watoto, kwa sababu nilikuwa mimi na watoto na yeye tu. Tukatoka tukampeleka hospitali. Mimi sijui hospitali za Dubai kwa sababu mimi pia sijawahi kutibiwa Dubai, niseme kwamba nazijua hospitali. Wale watu wa hoteli walituelekeza, tukawaambia tutafutie hoteli, I mean tutafutie hospitali ambayo inafaa, wakatupeleka kwenye hospitali. Kwa hiyo swala la hospitali kusema kumpeleka hospitali ambayo anatibiwa haiwezekani kwa sababu hakuwahi kutibiwa Dubai.
Hiyo ilikuwa ni mara yako ngapi mnakwenda pamoja na yeye Dubai?
Mara nyingi sana, hata engagement yetu tulifanyia Dubai. Tulikuwa mara nyingi, okay, wakati huo ilikuwa ni Easter. Tulikuwa na utaratibu kwamba kila watoto wakifunga shule tulikuwa tunasafiri wakati wa Easter, wakati wa summer na wakati wa Christmas mara nyingine kama hatuendi Machame. Kwa wakati huo ilikuwa ni Easter kama unakumbuka. Na ndio tulikuwa tumesafiri, lakini Dubai tulikuwa tunaenda mara nyingi sana, sana tu. Hata Christmas, hata mwaka mpya ule kabla, yani mwaka juzi kuamkia mwaka jana, tulikula mwaka mpya Dubai.
Okay.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo kama ambavyo unajua mitandao inasambaza, inaandika, na pale ambapo pia mtu hapati nafasi ya kuyatolea ufafanuzi pengine inaweza yakaaminika kama ni ya kweli.
Ni kweli.
Kuna taarifa pia zilitoka kwamba ulikuwa na uhusiano na mwanaume mwingine ambaye ni kijana zaidi, ambaye inasemekana ulikuwa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo pengine ulikuwa tu huku kwa sababu ya ndoa na huyo jamaa ndio mtu ambaye unampenda. Mimi ningependa kusikia kutoka kwako leo.
Unajua haya maneno unayozungumza yalizungumzwa baada ya mume wangu kufariki.
Okay.
Huwa najiuliza kwa nini maneno haya kuzungumzwa wakati mume wangu yupo? Sikuwa na uhusiano na huyo mwanamume ambaye wanamzungumzia. Lakini ukiachana na yote, kama watu walikuwa wanajua nina uhusiano na mwanamume, hebu jiulize ni kwa nini haya maneno hawakuwa wanayazungumza wakati mume wangu yupo? Kwa nini wasubiri mpaka siku mume wangu akifa tu ndio waanze kuzungumza maneno haya? Ni watu wana nia gani? Maana kama kitu kipo, uende ukamwambie mume wake kama ambavyo walitangaza wakaamua kuyasema hayo maneno. Kwa nini wakusema wakati mume wangu yupo?
Huyo mwanaume ambaye amekuwa akitajwa unamfahamu?
Namfahamu, ni mtu ambaye anafahamika.
Mmeshakutana, ni mtu ambaye mna mawasiliano?
Ni mtu ambaye namfahamu kwa miaka mingi sana, ni kijana ambaye ameishi hapa Tanzania nadhani sijui kuanzia miaka gani. Mimi mara kwanza nimekutana naye alikuwa anafanya kampuni ya Darling, nadhani walikuwa na sponsor shows za urembo miaka hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu ndio.
Okay, hujawahi kuwa na uhusiano naye?
Ndio. Hapana.
Na baada ya yeye kuandikwa kuona kwamba anahusishwa na wewe, alikupigia, alikufahamisha chochote?
Hapana. Hatuna uhusiano wa kupigiana ama kufahamishana vitu namna hiyo. Ni mtu ambaye nikimuona tutasalimiana, habari yako na kadhalika, lakini sio mtu ambaye tuna mazungumzo ya namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Comments za namna hiyo au mitandao ikiandika kama hivyo imekuwa ikiathiri kiasi gani kwa upande wako?
Unajua nisizungumzie incident hiyo tu, nizungumzie historia yangu mimi kama mimi. Nilivyoanza uhusiano na mume wangu yalizungumzwa mambo mengi sana. Sana tu. Lakini mimi kwa sababu ni public figure huwa nachukulia kwamba binadamu huwezi kumzuia kuzungumza. Na huwa mara nyingi yakizungumzwa mambo najitahidi kuyapuuzia tu, kwa sababu mimi kama na nafsi yangu nafahamu ukweli uko wapi. Lakini kama binadamu kuna mambo ambayo yanaumiza sana. Nikifikiria ni chuki ya aina gani inaweza kumsababisha mtu. Unajua mimi nilipopoteza mume wangu nilipoteza kila kitu. Kwa sababu mume wangu ndo alikuwa nguzo yangu. Mume wangu alikuwa ndo kila kitu kwangu.
Mimi wakati nakutana na mume wangu mwaka 2010 ndio muda ambao babangu alikuwa anaenda kufariki. Babangu alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Na mume wangu alinisaidia sana mimi kutojiua wakati babangu amefariki.
Pole sana.
Yaani mume wangu hakuwa mume tu. Yaani mume wangu alikuwa ni mume wangu, alikuwa ni kama baba yangu, alikuwa ni kama rafiki yangu, alikuwa ni kila kitu kwangu. Sasa najaribu kufikiria yale maneno mwanzoni hayakuniumiza kwa sababu siku ambayo nilimpoteza mume wangu niliona kwamba dunia yangu imekwisha. Hakukuwa na kitu chenye maumivu zaidi ya hicho. Haya maneno nilianza kuyasikia na kuanza kutafakari baadaye sana. Lakini nimejifunza binadamu wako aina mbalimbali sana, na ukiambiwa kwamba kuna binadamu ambao wana roho mbaya, kweli naamini wapo.
Na wewe hujawahi kuwaza kwa nini wamekuwa wakikuhusisha na huyo mwanaume? Yaani imekuwaje tu from nowhere wakuhusisha na mlikuwa pamoja, labda mliwahi kuonekana pengine, au ilianzia wapi mpaka hizi?
Mimi singependa sana kujihangaisha na mazungumzo ya kila mtu anayoyasema. Kwa sababu nikisema nifuatilie kila kitu ambacho nakisikia, sidhani kama unaweza kuishi. Binadamu anazungumza vingi sana. Sasa leo nitafikiria kuhusu huyu, kesho nitafikiria wanasema sijui nimedhulumu watu, kesho kutwa nitafikiria wamesema nimefanya hivi. Yaani nimeamua ku accept kwamba wako binadamu ambao labda wana sababu ama hawana sababu ya kupenda kunizungumzia hivyo wanavyonizungumzia, labda ni chuki, labda wana sababu zingine siwezi kujua. Lakini nimejifunza kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kufocus kwa watoto wangu na maisha yangu, na nitajitahidi niwezavyo kuyapuuzia mambo mengine ya wanaozungumza watu.
Ikitokea pengine kwenye kesi ya mirathi haujapata labda kiwango fulani kikubwa cha mali, itakudisturb?
Kitakacho ni disturb sana kwenye hii kesi ambacho kina disturb kupita vitu vyote ni namna ya jina la mume wangu linavyokashifiwa. Masuala ya mali sio ya msingi sana kiasi hicho. Hata huyo aliyetengeneza hizo mali hayupo. Hizi mali hatuendi nazo kaburini. Na hata hivyo mimi kwa ninavyoona hizo mali sio kwamba tunagombania labda nyumba moja tuikate katikati. Hii iko mali ya kutosha kwa kila mtu kuishi vizuri, na sioni sababu ya kugombana kwa sababu ya mali. Lakini kinachoniuma sana na nitasema sana na sana na sana ni jinsi ambavyo katika kugombania ama kutafuta hizo mali inabidi yule aliyezitafuta na jina lake likashifiwe kiasi kwamba ibaki historia ikimkumbuka katika namna ambayo sio haki. Mume wangu alijali sana heshima yake. Alishughulikia sana jina lake, alijiheshimu, alikuwa ni mtu wa watu na anastahili hata huko anakopumzika jina lake libaki kama Reginald Mengi, namna watu walivyomjua. Si hivi hivyo ambavyo linatakiwa kubakia.
Na ile ya dada kutajwa kwenye mirathi ukuitolea ufafanuzi.
Pale kwenye mirathi kama nilivyokuambia walitajwa watu wanne. Alitajwa ndugu wawili wa yeye mwenyewe Reginald marehemu mume wangu na watu wawili wa kutoka ofisini. Na ikaandikwa mule ndani kwamba ikitokea kuna mmoja wapo amekataa kusimamia mirathi ama kwa sababu yote labda amefariki ama kitu chochote, then mtu wa tano ambaye atakuja kusimamia hiyo mirathi ndio huyo dadangu amewekwa. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na unasema alikuzuia kujiua babako alipofariki?
Millard, babangu alikuwa ni kila kitu kwangu. Wakati huo nilikuwa wala sina watoto. Na sikuwa naona umuhimu sana wa kuishi wakati babangu hayupo. Sikuwa na sababu ya kuishi. Sikuiona sababu ya kuishi. Inawezekana nilikuwa nakufuru Mungu, lakini mimi kwa wakati huo maumivu nilikuwa najisikia, sikuwa naona nina maana yoyote kwenye hii dunia. Na isingekuwa mume wangu, sidhani kama ningekuwa hai leo hii. Nisingekuwepo. Na vile vile niseme namshukuru mume wangu kwa sababu mwaka 2012 ndio tulibahatika kupata hawa watoto. Na unajua ukishakuwa na watoto ni kama wanakupa pia, yani wanakupa sababu ya kupenda kuishi. Mimi leo hii kwa vyote ambavyo navipitia, kwa uchungu wote ambao naupitia, huwa nikiangalia watoto wangu nasema mimi ni mkubwa, ni lazima nistahimili. Hawa watoto wananihitaji. Kwa vyovyote nitakavyojisikia, kwa vyovyote nitakachopitia, kwa huzuni ama kwa mateso, lakini ni lazima mimi kama mama nisimame na nihakikishe kwamba watoto wangu wanakuwa. Sio kwa ajili yangu tu, pia kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu mume wangu alikuwa anawapenda sana watoto. Na kila siku tulikuwa tukizungumza kwamba hawa watoto tumewapata kama zawadi. Tuhakikishe kwamba wanakuwa vizuri, ndoto zao zitimie na ndoto zetu kwao zitimie.
Kwa mimi kwa bahati mbaya nimebaki mwenyewe, naona ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nasimama, kuhakikisha kwamba watoto wanafika ambapo naweza kuwafikisha Mungu akipenda.
Okay. Na ni kweli kwamba watoto wanasomea nyumbani?
Hapana.
Wanaenda shule?
Ndio.
Makeliona hizi, afadhali umetolewa ufafanuzi. Kwa ambayo unayapitia, unapokuwa unaumizwa kama hivyo, nani huwa unamkimbilia, pengine unaongea naye anakushauri, au ni vitu gani huwa unafanya?
Mara nyingine naongea na dadangu, mara nyingine nanyamaza, najitahidi kuvichukua mwenyewe. Kwa sababu saa nyingine naona vitu ni vingi sana, sipendi sana kuwa mzigo kwa watu. Mara nyingine naongea na marafiki. Namshukuru Mungu nimebarikiwa na marafiki ambao wananijali sana. Na saa nyingine bila mimi hata kusema kwamba nawahitaji, huwa wakiona jambo limetokea utaona wao wanakuja wanakaa na mimi, na ndugu zangu wanakuja wanakaa na mimi. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru dada zangu, nawashukuru marafiki zangu. Lakini nimejifunza mengi sana. Tangia mume wangu afariki nimejifunza vitu vingi sana kuhusu dunia ambavyo sikuwa navifahamu.
Sometimes watu tukiwa kwenye matatizo tunawaza mengi zaidi. Wakati mwingine unaweza kuwaza kuondoka kwenda mbali, like yani kuna kitu hutaki, yani vitu kama hivyo, mawazo kama hayo.
Kama unavyosema, ukiwa na matatizo utawaza vitu vingi sana.
Wewe unawaza nini kwa mfano?
Nadhani tuyaache tu.
Pole sana.
Asante.
Lakini nyumba ambayo unasema mlijenga pamoja kule Machame, mkiamua kwamba ndio makazi mapya ya kwenu, bado una access nayo?
Bado ninayo. Ndio.
By the way, hongera sana, ni nyumba nzuri.
Asante, nashukuru.
Nimependa. Najua wewe pia unafanya mambo ya interior designing na nini.
Asante. Ndio.
Uli plan, ulihusika kwenye ramani and everything?
Mume wangu aliniambia yeye swala la jukumu la kuijenga ile nyumba ananiachia mimi. Kitu ambacho nilifurahia sana kwa sababu aliniruhusu kuweka ndoto zangu ndani ya ile nyumba. Yaani kuweka design, kufanya kila kitu. Yaani nilikuwa namuonyesha tu, ananiambia wewe endelea. Na kuamini, naamini choice yako, naamini utatengeneza nyumba nzuri, tutakaa vizuri. Kwa hiyo endelea. Wala huna haja ya kuniuliza.
Ni kweli? Okay.
Yeah.
Na ni kweli ilijengwa na Waisraeli?
Hapana. Hapana.
Ya Tanzania.
Ndio.
Na ina nini na nini? Ni nyumba yenye
Ni nyumba ya kawaida tu.
ambayo ina underground na nini?
Hapana. Underground hapana. Ndio.
Okay. Ina vyumba vingapi?
5.
5.
Yeah.
Jambo jingine ambalo ningependa pia ulitolea ufafanuzi ambalo lilikuwa kwenye mitandao. Iliandikwa kwamba mzee alikuwa analalamika kwamba hana pesa na alipendekeza muende Zanzibar kwa likizo badala ya Dubai. Lakini wewe ukatumia nguvu yako ya ushawishi mkaenda Dubai.
Unajua kuna vitu vingine mpaka nachoka kuvifafanua na nachoka kuvizungumza, lakini anyway, unajua labda tuseme maisha ya mume na mke yanatakiwa kuwa private, lakini bahati mbaya ukiwa public figure inafika mahali mpaka watu wanapenda kuingilia mpaka maisha ya ndani sana ya mtu, which is fine. Swala la kwenda Zanzibar na kwenda Dubai, safari zote hizo zilifanyika kwa ajili ya watoto. Mume wangu aliwapenda watoto sana. Sisi hatukuwahi kuzungumza masuala ya pesa wala hakuwahi kuniambia hayo maneno, hakuwahi kuniambia. Lakini nakumbuka kabisa alisema watoto wako likizo, tulienda Zanzibar, akaona kama vile watoto hawakuenjoy hivyo, kulikuwa hakuna michezo, kulikuwa quiet sana hiyo hoteli ambayo tulikaa. Akasema tutoke twende Dubai, watoto waende wakafurahia angalau hizi siku chache zilizobaki turudi nyumbani.
Kwa hiyo kwenda Dubai ilikuwa idea yake.
Ilikuwa ni idea yake na sana sana ni kwa ajili ya watoto. Yaani yeye watoto walikuwa wakifunga shule anasema tuwafanyie nini yani watoto wafurahi. Tunaweza kufanya nini watoto wafurahi? Twende wapi watoto waende wakafurahi? Yeah.
Sawa Jacqueline. Mimi nakushukuru sana kwa ufafanuzi wako. Maswali machache ya mwisho. Wakati wa msiba kuna taarifa za wizi zilitokea kwenye ile nyumba ya Moshi. Na naambiwa hiyo nyumba ndo ya kwenu mlijenga nyinyi wenyewe. Yaani kwenye ile nyumba ambayo mmejenga nyinyi, taarifa za wizi zilitokea.
Yeah.
Ni kule?
Hapana, ilitokea kule alikozikwa marehemu wangu.
Sawa. Kuna chochote cha kwako ambacho kilipotea wakati wa wizi?
Ndio. Hapana, hapana, hapana.
Hamna. Sawa. Wewe ni mke wa bilionea. Unaishi na kuenjoy maisha kama ambavyo watu wana imagine?
Kwa kuwa sifahamu watu wana imagine nini, ni ngumu sana kujibu hilo swali.
Wana imagine unaishi vizuri, yani ni bata all day, furaha kwa sana.
Unajua mimi ni mama, ukishakuwa mama majukumu yanakuwa ni mengi sana. Yaani muda wangu wa binafsi kama mimi ni mchache sana.
Okay.
Na mimi ni aina ya mama ambaye napenda sana kutumia muda kukaa na watoto wangu. Hata wakati mume wangu akiwa hai, mara nyingi sana nilikuwa napenda yani ikiwezekana nimalize siku yangu mapema ili niweze watoto wanaporudi shule na mimi niwepo, nikae nao, tuzungumze, tucheze, tusome. Kwa hiyo muda wangu mwingi kweli ukiachana na kazi, muda wangu mwingi unaobaki mimi nautumia sana na watoto.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye Bongo Flava ndo tukusahau kabisa mama mkubwa.
Kabisa.
Maki ulitoa na album mbili ukatuachia pale. Tukusahau kabisa.
Kabisa.
Hongera by the way kwa kutajwa kwenye jarida la Nigeria. Wanaitwa Style Rev, kama mwanamke mrembo zaidi Afrika, tena number 1 katika 30, katika top 30.
Asante sana Millard. Lakini wakati wanazungumzia lile jarida, kama uliona walizungumzia yes mwanamke mrembo, lakini hasa hasa walikuwa wanazungumzia wanawake ambao ni warembo lakini wanafanya kazi mbalimbali katika jamii.
Yeah.
Kwa hiyo tusije tukachukua taji tukadhania tumepata kwenye urembo tu. Nadhani hasa hasa ni katika majukumu ambao mtu binafsi unatumia muda wako labda na akili yako na labda ulichonacho katika kusaidia watu ambao wako kwenye jamii na kuzunguka.
Okay.
Yeah.
Ile habari uliyopata ulikuwa wapi na ulipokeaje?
Nilikuwa hapa Dar es Salaam na nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu siku zote unajua binadamu ukifanya kitu alafu ukaona kwamba wako watu ama mtu ambaye anakiona kitu unachokifanya kwamba kina umuhimu katika jamii, ni jambo la heri sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilifurahi sana.
Una miaka 41 sasa hivi na umetajwa kama mrembo zaidi. Nakumbuka mwaka 2000 ndo ulikuwa Miss Tanzania.
Ndio.
So miaka almost 19 baadaye unatajwa tena katika urembo wa Afrika. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uonekane mrembo zaidi? Kwa sababu kiukweli ni mrembo na una miaka 41 lakini hauonekani kama una miaka 41. Unapiga mazoezi sana, kula umejipangia?
Mimi nadhani ni kumshukuru Mungu tu kwamba naonekana kama ninavyoonekana, kwa sababu siamini kama nafanya kitu kikubwa sana zaidi ya wenzangu. Kama ni chakula, nakula chakula kama kawaida, yani of course siwezi kusema kwamba nakula kupita kiasi, lakini nakula jinsi ambavyo nadhani tumbo langu linahitaji.
Yeah.
Huwa nafanya mazoezi japo sio kila siku. Siwezi kusema mimi ni mtu wa kuamka kila siku niko gym, lakini nafanya mazoezi pale ninapopata nafasi.
Yeah.
Nadhani lakini kitu kingine ambacho kinasaidia mtu kuonekana jinsi unavyoonekana ni namna wewe unavyojifikiria.
Okay.
Yeah, nadhani ukiwa unajiona bado wewe ni kijana, utaonekana tu kijana.
Okay.
Yeah.
Na kwenye msosi kuna vitu ambavyo umejipangia labda hivi sigusi, hivi nagusa?
Kuna vitu viwili ambavyo mimi sili kabisa. Sili nyama ya ng'ombe kwa mfano, na kwa hiyo kama red meat situmii, na niliacha muda mrefu sana kutumia sukari. Kwa hiyo huwa natumia asali tu.
Sukari kwenye chai.
Yeah. Kwenye kila kitu, hata nipike keki natumia asali.
Kwa hiyo soda soda vipi hizo upigi?
Mara moja moja sana ikibidi, lakini mimi kiukweli kwenye swala la sukari huwa napenda sana kutotumia kabisa.
Okay.
Yeah.
Unakunywa vilevi? Unatumia vilevi?
Mara moja moja. Yeah.
Mara moja moja.
Yani sio kwamba nitaamka kila siku jioni niende sehemu nikanywe pombe ama nyumbani, lakini socially kwamba nikiwa na marafiki zangu ama nikiwa kwenye shughuli naweza kunywa kinywaji.
Okay. Ah, that's nice.
Yeah.
Na kwenye mazoezi ukienda gym, unasema unaenda mara moja moja. Unapiga mazoezi gani?
Inategemea lakini mara nyingi huwa nikienda gym nafanya cardio, kwa hiyo naweza nikatembea kwenye mashine ama nikakimbia ama naweza nikafanya spinning kwenye baskeli, alafu nafanya weights ndogo ndogo, kwa hiyo nafanya siku moja labda nafanya mazoezi ya kwenye lower body, yani kwenye miguu na kila kitu, and then siku nyingine nafanya mikono na kadhalika.
Yeah. Ah, umetisha. Jacqueline, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nafasi ambayo umetupatia na heshima ambayo umetupatia AyoTV, millardayo.com.
Asante.
Na pia tunajua ni mambo ya kibinadamu na tunawaombea pia, na tunaamini siku moja amani itarejea na mambo yataendelea vizuri.
Amina.
Tunawaombea tu, mko kwenye maombi yetu.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante. Nashukuru.
Asante sana.